Ni karibu 100 pia.
Now, about 111 families who have been affected by floods at Naishimunye Uaso in Samburu East are now living in dire conditions after their homes and livestock were submerged. Samburu County Governor Lati Lelelit, together with a team from Red Cross, visited the families as he distributed food and other essential items. Now, leaders are now calling, or rather appealing, for humanitarian support. The governor noted that the pastoralist communities were caught off guard by the floods after more than 3 years of drought. Now, according to the officials, more than 800 animals that had survived the drought were washed away.
Shirika la Red Cross, Samburu County Government na UNICEF ambao wamefika kwa haraka kusaidia wale watu wetu ambao wameathirika na mambo ya floods. Kuna mvua mingi ambayo imenyesha na watu wakaathirika wengi sana, karibu familia 111 wamepata shida, wamepoteza mifugo kwa maji, wamepoteza kila kitu ambao wako nayo kwa manyata, na tunashukuru hawa wahisani.
Mali, mifugo, walipoteza items za nyumbani kama nguo, kila kitu ilienda na maji. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna kifo ambayo imetokea. Vitu imeenda, lakini watu wako salama. Na sisi kama viongozi wa kaunti hii tumekuja leo kuwaona, kuwaletea misaada pamoja na washirika wetu kama Red Cross.
So tunawashukuru na tunaomba wale wengine ambayo tunafanya kazi na wao ama Good Samaritan waendelee kuja kusaidia hii watu, kwa sababu watu wamepoteza mali yao, wamepoteza mbuzi, punda na pia mali vitu zao za manyumba. Kwa hivyo tunaomba watu wajitokeze.
And as Kenya Red Cross, in partnership with the county government, we heed the call to come and help the community of Samburu, especially those that were affected by the current flash floods. We are saying that the rains may continue to go on as said by the meteorological department. So our caution is that people are living at the lowlands or near the riverbanks to move to the safer areas so that we may not lose more lives or properties as a result of the flash floods.
Right, we're taking a short commercial break here on Weekend at 1. We'll be back with more. So